Nĩmũneewie last year athi vaaya Kitui, aaka State House. Kwa Kĩkamba State House nĩ nyũmba ya mũsumbĩ. Kwoou nũkũelewa maandĩko ũndũ mekwasya ve mũsumbĩ ũkĩte 2027. Hello? No nĩw'e amen. Kya kelĩ, nũndũ ndekũelewa na ndena akili. Tũkĩte sikũkũnĩ atangaasa kwaka lelũ wa kuma Mwingĩ kũi kwaku mũsyĩ, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Mbivilia yĩtwĩa asumbĩ makaakiwa lelũ. Kwoou ũsu. Hello? Ĩndĩ mũngwatya inywe? Ya, Wavinya. Ndeto ii ti nandĩke. Kwoou mũndũ ũtwĩsa ũmũsũngĩa. Nũndũ nĩ mũchanganyikie. Kĩlaji. Ndeto isu syaw'o kana ti syaw'o? Mwĩsũngĩe, nĩ syaw'o kana ti syaw'o? Wona kasyoke kau. Vai ũndũ ũngĩ. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Tũlĩa pyũ. Tebũĩ. Na ndũekana twilitania ndu ĩno. Nũndũ yũko wetu umimya imani. Next year tũmĩkĩe mbui na isemba. Tũkwate ũndũ ũngĩ. Nataka niongee mambo matatu kwa Kiswahili, kwa sababu tuko kwa ibada, na kama kiongozi lazima tukemee mambo tunaona. His Excellencies, we must think very well about the education sector in this country. And I want to congratulate Kitui High School, Mbooni Girls, and Caring Heart Secondary Schools within our region in the three counties for scoring above 8.6%. And there are many others within the region. But clergy, nyinyi mko na mashule. Bishop King'oo wangu mko na mashule. I have a problem. And we must say it openly. And Riggy G, I saw you talked about how we equalize balance of students in schools. But there is a bigger problem. Kenya registered 996,000 plus students for Form 4 exam. Only 270 students qualify to go to university. The rest cannot go to university. Do we need to go to Singapore or do we need to fix education for this future country? Do we need to go to Singapore or fix education in this country? Dr. Stephen Kalonzomusyoka and Rigathi Gachagua and Eugene Wamalwa, God is in your favor to take the reign of this power 2027. The first agenda for this country is to resolve the issue of education from primary to university without fear or favor. Then we'll have a direction of how we can become Singapore, not going to Singapore. The second thing I want to say without fear of contradiction. Tuko na katiba. Katiba ya kukutana, katiba ya kuongea, katiba ya kuabudu. Hii serikali imeamua to suspend the constitution. And I want to tell you, Mr. Ruto, if you don't know how constitution is suspended, ask Suluhu. When Suluhu did what he did in Tanzania, Mr. President, coming, the Gen Zs threatened the president on a national day for independence for Tanzania until he called it off. Is that not suspending the constitution? The Gen Zs in Tanzania suspended the constitution. Mr. President, if you touch the church, we are going to suspend this constitution with this clergy. Because we'll not pay taxes and we'll go to the streets. So I just want to warn you early enough. Don't try to bring those draconian regulations to the church. Enough is enough.
Leave kuabudu kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi. Wewe unajifanya mcha Mungu. Mbona unataka kuregulate sisi vile tutaomba? Ona ngavoya ikulumene, ĩsu ĩ mboya yakwa. Twĩmwe? Secondly, have seen this government have decided that there is no freedom of movement and speech. Honorable Riggy G was going to Murang'a yesterday, Kirinyaga. And he was peddled with tear gas, stones by goons and everything. We want to demand our freedom of movement in this country without favor and without any condition. Mr. Ruto, hii nchi si yako bana, na si ya mamako. We must move. Kwa hivyo clergy, lazima tuongee. Na mkikutana na yeye mumwambie aachane na sisi tukaombe kura. Kwa sababu tutaziomba. Na tutaenda kila mahali ya Kenya kwa sababu tuko na katiba na uhuru wa kufanya hivyo. The fellow mourners. Hii story mnasikia inaitwa Singapore. Mr. Riggy G, nilisemea Kipipiri na itarudia hapa. Ni wizi inapangwa ya kupora pesa ya Mkenya. Na wizi inaanza wakati alianza kuannounce tutaenda Singapore kwa kujenga barabara, kwa sababu anajua kutakuwa contract kubwa, ili atume watu wake, ili waende wakapore kutoka kwa contractors. Wizi wa pili, as we speak, my leaders, these guys signed a PPP to build a major dam in Kulalu Galana. Yet we have the Grand Falls Dam, which was launched by Stephen Kalonzomusyoka and Dr. Kibaki in Vision 2030. Why can't you finish the Grand Falls Dam to make sure that we take care of the floods Lower Tana and we irrigate Kulalu Galana? And they have gone ahead and signed a contract of 40 billion to build that. Hiyo ni kwenda Singapore ama ni kutoka Singapore? La mwisho, which is too painful. If you look at the university students today, he has confused the entire funding model of this country. Mtoto ambaye mamake babake ni hana chochote anapewa bill ya 500,000. Mtoto ambaye babake anakaa mheshimiwa mule, niko na uwezo kidogo, ama Bishop Nzomo here, anapewa bill ya 23,000. Is there fairness? When we begin the year, we want to tell you, Mr. President and your minister Migosi, you must revive the entire funding model for university students of this country. Otherwise, if you don't do that, I personally, I will call them to streets. There is no way and there is no way about it. Kwoou, nĩvikĩte vu, nĩna mathiko me mũsyĩ, party leader. Ma mwaitũ wĩna myaka 102 ta naw'o. Kwoou nalekya kasamũ kaa, nĩsemba kw'o, nĩ kana ĩmanenge ũvoo, wĩseĩthĩa kwĩtuka, nũmanyie Ũkamba.